Akiongea kupitia kikao maalum kilichojumuisha wenyeviti wa serikali za vijiji, kata pamoja na maafisa uhamiaji wilayani Nkasi mkoani hapa, mkuu wa mkoa huo Joachim Wangabo amesema bandari bubu zimekuwa hatari kutokana na kutumika kupitisha wageni kutoka nchi jirani kinyume na utaratibu.
Mlinzi wa kwanza wa nchi ni mwananchi mwenyewe, na mwananchi wa kwanza mwenyewe ni yule ambaye yuko kwenye serikali zenu za mitaa, yuko ambaye kwenye serikali za vijiji, huko kwenye vitongoji. Hawa ndio watu wa kulinda nchi. Kwa hiyo tusiwakubali hawa watu ambao wanataka kupita kwenye hizi njia za vichochoro, njia zisizo rasmi, bandari bubu. Tuwakatae hawa watu kwa kuwafukuza, waende wakapite njia zilizo rasmi. Na mkoa mzima ambao tumekushapiga karantini mpaka siku ya leo wako 52.
Kamanda wa jeshi la uhamiaji mkoani Rukwa, kamishina msaidizi Elizushi Mshongi amesema bandari bubu ni haramu, huku diwani wa viti maalum tarafa ya Kilando akiwatahadharisha wananchi madhara ya kuingiza wageni kupitia njia za panya.
Kwa watu wengine wamekuwa wanakuja huku hawataki kupimwa, hawataki kukaa karantini. Kwa namna hiyo ni watu wabaya mno, ni watu hatari mno. Lazima tujiulize mara mbili, kwa nini hataki kupita kule?
Tulioko mpakani hapa karibu na Kongo tusipende tena kukipata tena kuingiza serikali katika mambo mengine. Badala ya pesa zifanye kazi nyingine ya kuhudumia wananchi.
Kudhibitiwa kwa bandari bubu mkoani hapa kutasaidia kwa kiasi kikubwa wageni kutoka nchi jirani ikiwemo Kongo, Burundi na Zambia kuingia kwa kufuata utaratibu, ikiwa ni pamoja na kupimwa kama wana maambukizi ya virusi vya